Na lifanyike kwa uangalifu, ikiwezekana hospitali au kwa mtu ambaye anafahamu, kwa sababu tusicheze na maisha ya mtu, tusicheze na maisha ya mtu, hatari. Mimi ninazo kesi mbili au tatu, mbili zimetoka huku Mbagala, samahani, mbili zimetoka Mbagala na moja imetokea huku Ukonga juu huko, wamekata chote kichwa,
La ilaha illallah.
alafu tena baada ya kukata wamefunga kiasi ambacho ile ngozi iliyobakia imefunika lile siki lile, sisi tunaita shaft, ile shaft ile.
Uone.
Sasa keshapona mtoto analetwa kwangu, bwana huyu mbona hatumuelewi namna hivi namna hivi, na mie mtundu. Nikasema kabla sijamgusa kwanza nimpige picha, sitaki mwili wake, sitaki jina lake, nipige picha hapa hapa tu pap pap. Nikamwambia hapa hapana kitu, kwa uzoefu wangu, maana kila nikishika sioni kile kichwa. Sheikh Nuruddin, Mungu amrehemu, anasema tizame yule, ana vichwa viwili lakini vyote havina kofia.
Naam. Amin ya Rab.
Njoo bwana, akamwita akamwambia, bwana wewe una vichwa viwili, kimoja huvalishwa kofia, kingine hakina kofia. Sasa wewe vyote hukuvaa. Tangu siku hiyo nimejifunza sitembei bila kofia.
Mashaallah. Bila kofia, mashaallah.
Umeona bwana? Kwa hivyo lazima apatikane mtu au madaktari wanaweza kufanya ile kazi kwa uangalifu. Mimi sikuficheni, isingekuwa wakati wa baridi, wakati wa joto nikipishana na mtu hivi mimi najua huyu bado.
Naam.
Mimi uzoefu wangu ingekuwa wakati wa joto, sasa hivi baridi sio watu kutoka jasho sana, lakini nikipishana na mtu hivi najua huyu bado.
Si alhamdulillah kuwa kuna baridi. Mashaallah.
Maanake mpaka sasa nawatania watu, naambia mimi nikikupa mkono tu mimi nina sensa bwana. Nikikupa mkono najua wewe bado au tayari au vipi. Basi wanaogopa kunipa mkono. Kwa nini nasema namna hivyo? Kwa sababu kuna harufu inatoka.
La ilaha illallah.
Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mtu muuza vitunguu saumu kwamba wewe kabla hujaja hapa uenda ukakoge hii harufu ya vitunguu saumu isitokee.
Naam.
Umeona bwana, itakuwa hii bwana. Tena hili hata ndugu zangu watu wa pwani nakukumbusheni, swala kitu kizuri. Ukija na shombo shombo au medeheni mashua yako huku au jahazi yako na sifa na nini, ukija kusali huku utapata thawabu, lakini utakuwa umetukera kweli.
Tayib.
Utakuwa umetukera sana. Tutashindwa kukwambia tu, lakini sio vizuri. Kwa hivyo inatakiwa ifanyike pahala pasafi, nadhifu na kwa uangalizi wa hali ya juu.